Matatu. Naitwa Margaret Mtareba Martin. Nina nafasi mbili nilizosimama hapa kuzielezea na mtagundua ni kwa nini sasa hizo nafasi mbili nazitendea au sitozitendea haki. Ya kwanza nikiwa mwenyekiti wa bodi, lakini ya pili nikiwa balozi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Dodoma. Mapema mwaka jana mwezi Machi ulitokea msiba mkubwa wa kutikisa kijiji hiki cha Sokoni 2. Na bahati mbaya mtoto wa marehemu ni mjumbe wa kamati, mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari 2. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nikawa natafuta maneno yatakayonifanya kwenda kutoa salamu katika mimbari ya kanisa la Nambere. Nilikuja nikaomba hapa diary na kitabu kikubwa cha michango waliokuwa wanatumia wazee wetu waanzilishi akiwemo mzee Bethel na diwani Obedi. Basi nikasoma kufika kwenye jina la huyo mzee ambaye sasa ndiye kisababishi cha sisi kuwepo hapa. Nikakuta mzee yule na umri wake wa miaka 85 alichangia ujenzi wa shule hii. Ni wazazi wangapi au wazee wangapi tukifika miaka 60 tunaanza kusema oh, serikali iniangalie, tuweke kwenye majina yetu, tasafu itakuja itafanya hivi. Lakini mzee Cassian hakufanya hivyo. Badala yake alichukua kwenye mfuko wake wa pocket money anazopewa watoto wake akachangia ujenzi wa shule. Ujenzi ukafanyika, ukaanza na madarasa matatu yenye wanafunzi 53. Leo nimesimama hapa, shule yetu leo ina wanafunzi 804. Safari aliyoianzisha mzee haikuwa na kasoro. Sasa tukasema tumpe nini huyu mzee wetu? Katika kusoma risala ya wajukuu wake wakatamka kwamba mzee wetu ameacha shamba la miti, mazambarau, miti ya kila aina. Aha, tukajua. Hivi nyinyi mnajua hii miti ilipandwa na nani hata hii iliyotuzunguka? Si wazazi wetu, wazee wetu. Tukasema tutamwenzi huyu mzee kwa kupanda miti.